Wiki inayokwisha hapa nikasema na kikombe, nikasema mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa na masahani yetu yote ambayo tulikuwa nayo hapa tumewapelekea Waislamu na tukawa tumegawa kule. Tukasema mwaka huu Ramadhani kesho kutwa, vipi sisi hapa tutafuturu aje na tunafuturisha? Nikasema ndaleta sample. Hizi ndio sahani ambazo tunazokusudia sisi kuwa nazo. Duzene moja ya sahani hizi ni franga 80,000. Duzene ni masahani 12. Alhamdulillah, wako watu miongoni mwenu wakasema, kiongozi, sisi pengine Ramadhani tukaisikia hivyo hivyo ikaja kufika tushatangulia kaburini, acha tuiwai duzene yetu. Wakatoa pesa zao za duzene moja masahani 12. Na mimi nikasema hata kama niko kiongozi, na mimi acha nilitilie mubaraka, mtakapokwenda na mimi nitoe duzene yangu moja sawa na 80,000, 80. Tukawa tuko na duzene mbili. Kwa tayari tuna masahani 24 ambao katika haya ni watoto mayatima ndo watafuturu hapa kwetu, watakula hapa kwetu, lakini huku ndani yake tukiwa na watoto zetu wa madrasa ambao tutakasaumu nao, ambao watafuturu hapa, ambao wakimaliza kufuturu moja kwa moja wanakwenda kusalisha salatul tarawih. Kwa hiyo hapa tutakuwa aliyetoa sahani yake atakuwa na ujira ambao usiokuwa mdogo. Hivi nani hapo anakosa duzeni moja? Inaomba imani hiyo. Kutoa 80,000 sio nyingi sana, lakini inaomba imani. Sasa leo mkanikubalia, mkasema tulete sahani muione na vikombe ambavyo tutakavyovitumia ni hivi hapa. Tukaleta duzene moja. Danunu duzene ngapi? Naam, 30, 50. Duzene moja ambayo ikakuja ni 50. Tafsiri yake kwamba ni vikombe 12, eh? Bimaana ni vikombe 12. Tatoa maelezo kwa wale ambao watavipata, watachangia. Nikaomba kina mama, sauti yangu hii hapa inaweza kuwa ni sauti zalili sana, ukanitazama ukaona ni mtu wa kawaida. Ni mimi maisha yangu nishaelezea. Mimi na uchungu sana na hii dini ya Uislamu. Mimi na uchungu sana katika kuhakikisha tumewalingania hata wasiokuwa Waislamu waupende Uislamu. Kwa sababu mimi nishasema, mimi mpaka juzi nilikuwa nazungumza na dada yangu mmoja anaitwa Mijo. Zamani alikuwa anaitwa Aisha lakini akartadi. Sasa binti wake ameolewa. Sasa mimi kama mjomba, kuna mbuzi ya mjomba, kuna nafasi kama mjomba nahitajika sasa ili mimi nende. Lakini zaidi ya miaka 10 sisi hatusemeshani. Na hatusemeshani kwa nini? Kwa ajili ya Uislamu tu huyu. Kwa sababu baada ya mimi kuendeleza kuwa Muislamu, ni baba yangu mimi alikuwa ni Mkatolika, Gyukuzi Pascal, maarufu sana kwa watu wa Bukrasazi. Gyukuzi Pascal alikuwa ni Mkatolika. Baada ya dada zangu vuta ni kuvute, mimi nimebaki katika Uislamu. Lakini tukavunja kabisa, tukaonekana kwamba hatuwezi sisi tena tukasemeshana mpaka wote atakavyokuwa huko Mkatolika. Nishawahi kualikwa mpaka katika kanisa ambayo inapatikana Charama pale, inaongozwa na ndugu yangu babangu mkubwa. Aliwahi kuniita pale kwa heshima kubwa, akanambia, Hamza njoo tuzungumze, tuangalie namna. Mimi nimeingia Jumapili Dimanche, nikaingia pale kiti cha mwisho, na mimi nikaambia mzee niko hapa. Nikatamani sasa mzee ajichanganye, anitambulishe pale, aseme basi neno limoja mwanangu, ningemtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya tumesema, nimesimama na msimamo wangu kwamba mimi nimechagua dini ya Uislamu, mimi nimechagua kuutumikia Uislamu, mimi nimechagua kuwa msemaji wa Uislamu, mimi nimechagua kuupambania Uislamu. Na wakina mama na wao wakachagua kuwa nyuma yako, wakina mama na wao wakachagua tufike pamoja. Ndio maana wote tunawasema hawa Sote tumuombe Mungu atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tumetoa wito, kuna wajane ambao tutawapatia futari na wako ambao wanaotutazama wanaulizia, Hamza, mimi nitachukua watu wawili ndio wapatie futari. Wako ambao wanasema wao wana maradhi, mimi sintaswaumu, nifanyaje? Nitoe sadaka? Nani atafunga nafasi yangu? Nani nifidie? Wako ambao wanaotutazama na kila mwaka hilo tunalifanya na tunalitekeleza, na alhamdulillah zoezi linaenda vizuri. Niwaombeni katika hali ya kumalizia, mama zangu, na wewe ambao uko hapo, nao sio kwamba unashindwa kutoa. Kinachokushinda wewe kutoa ni roho bado haijakaa ucha Mungu. Roho ikikaa ucha Mungu 10,000 hautaiona tabu. Roho yako ikikaa ucha Mungu kilo 2 cha mchele hautaona tabu. Roho yako ikikaa ucha Mungu kilo 10 ni 70,000 pale, 70,000 tu, unakuwa ni kilo zako 10 ambao ukigawa kwa watoto mayatima watatu, alhamdulillah wanakuwa wamepata riski ambao wanaweza wakakuombea dua. 70,000 kuna watu ambao wao wanaichangia kwa ajili ya kununua keki, kuna watu wanaichangia 70,000 kwa ajili ya kufanya baby shower, kuna watu wanafanya 70,000 yao kwa ajili ya kufanya kigodoro, kuna watu wanatoa 70,000 yao kwa ajili ya kwenda Mawimbi. Ni hela ndefu sana kwenda kule Rumonge, lakini kuna watu ambao wanatoa pesa zao, lakini wako ambao wanatoa pesa zao kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.